Do you want God to hear your prayer?
Je, unamhitaji Mungu ayasikie maombi yako?
Do you want God when you pray to answer your prayer?
Je, unahitaji Mungu wakati unaomba kujibu maombi yako?
Even if he not talk to you.
Hata kama azungumzi na wewe.
Do you want God when you are in need to provide to you?
Je, unamhitaji Mungu ukiwa kwenye mahitaji akujibu?
How sharp you are to listen others when they want help.
Waraka upi uliokuwa nao kuwasikiliza wengine wanapohitaji msaada kutoka kwako?
Are you hearing others when they are in need?
Je, wewe unawasikiliza wengine wakati wanapokuwa matatizo na mahitaji?
Are you listening them?
Je, unawasikiliza?
If you cannot listen them, and you have to go to listen you.
Kama huwezi kuwasikiliza wao na unataka Mungu akusikilize wewe, jinsi unavyowajali wengine ndio hivyo hivyo Mungu atakavyokujali wewe.
The way you care others is the same way that God will care you. The way you listen others is the same way God will listen you.
Kwa jinsi unavyowasikiza wengine ndivyo Mungu atakavyokusikiza wewe.
The way you ignore others is the same way God will ignore you.
Sio wengine ndivyo Mungu atakavyokuuliza na wewe.
God, He cannot use His time to keep hearing you and then you forget others there.
Hawezi akaweka muda wake kusikiliza na wakati huo unawasahau wengine au wasikilizi.
You don't listen them. It's not all people they are coming to, they want money. No, no, no.
Sio kila mtu anayekuja kwako anataka pesa, hapana.
Others, they want just advice from you.
Wengine wanahitaji ushauri tu kutoka kwako.
But are you listening them?
Je, unawasikiliza?
Are you advising them?
Je, unawashauri?
Yes. If you do that, I'm telling you, it is the easiest way for God to hear you.
Ndio. Kama unafanya hivyo, nakwambia ni njia rahisi sana kwa Mungu kusikiliza wewe.
The trial, the test of God is available every day.
Majaribu ya Mungu yapo kila siku.
Every day.
Kila siku Mungu anatujaribu kila siku.
God is testing us. Every day. Are you listening others?
Je, unawasikiliza wengine?
Are you listening others?
Je, unawasikiliza wengine?
You don't have money, yes.
Hauna pesa ndio, lakini
But are you paying attention even if you don't have money to listen them?
je, hata kama unawasikiliza kwa umakini?
Are you listening them?
Je, unawasikiliza?
Then, if you go before God
Hapo sasa kama ukienda mbele za Mungu kuomba, ulichokifanya kwa ndugu zako ndicho hicho Mungu atakachofanya kwako.
to pray, what you did to your fellow brother, this is what God will do for you. Do you want God to advise you about your business?
Je, unamhitaji Mungu akushauri wewe kuhusu biashara yako?
Do you want God to advise you about your future?
Je, unamhitaji Mungu akushauri kwa ajili ya kesho yako?
Do you want God to advise you about your marriage?
Je, unahitaji Mungu akushauri kuhusu ndoa yako?
Are you advising others when they are coming, they want advice?
Je, na wewe unawashauri wengine wanapokuja kwako wakitaka ushauri?
Are you advising others?
Je, unawashauri wengine?
You know, you may have a problem in the marriage.
Unajua, unaweza ukawa na tatizo kwenye ndoa hakika, lakini bado
Surely. But still, God may use you a vessel to help other marriage.
Mungu pia anaweza kukutumia wewe pamoja na tatizo hilo kuwa chombo cha kuwasaidia wengine.
You have never seen people, they are in the problem in their marriage.
Je, hujawahi kuona watu kwamba wana matatizo kwenye ndoa yao,
But outside, people, they don't know what is going on inside.
lakini kwa nje watu hawajui kinachoendelea ndani?
Yourself, you know you're in the deepest problem in the marriage.
Wewe mwenyewe unajua nipo katika tatizo zito kwenye ndoa yangu,
And you are seeking the people to help or God to help you.
na unatafuta watu wakusaidia au Mungu akusaidie.
At the same way, you are seeing another person is coming to you to ask advice.
Wakati huo unaona pia watu wengine wanakuja kwako kutafuta ushauri.
Why?
Kwa nini?
This person, you know what I'm going through.
Kwamba huyu mtu ajua ninachopitia?
No.
Hapana.
God, He wants to build the bridge.
Mungu anahitaji kutengeneza daraja.
If you resolve the problem, you advise a person who is going through in the marriage at the moment,
Kama utatatua tatizo kwa kumshauri mtu anayepitia kwenye tatizo kwenye ndoa,
even if any problem, then God,
hapo sasa Mungu sasa atafanya kitu hiko hiko kwako pia.
He will do the same thing to you. So most of prayer,
Kwa hiyo maombi mengi
we don't get answer.
hatupati majibu.
The problem, we want God to hear us, but we don't hear others.
Tatizo tunamhitaji Mungu atusikilize sisi, lakini sisi hatuwasikilizi wengine.
We want God to pay attention,
Unahitaji Mungu aweke umakini kukusikiliza unapokuwa unaomba.
to listen you when you're praying and you are saying, God, I know you are hearing me.
Ndio Mungu unasema, Mungu najua unanisikia, najua unanisikia, sikuonei mashaka.
I know you are hearing me. I don't doubt you at that moment.
Na kwa wakati huo
Don't expect God is hearing you.
usitarajie kwamba Mungu anakusikia.
The same way you are ignoring others.
Hivyo hivyo unavyowapuuzia wengine
When they are coming, they just want help.
wanapokuja kwako wakiwa wanataka msaada,
You can say, no, no, I'm busy.
sema hapana, niko busy.
Praise God. I'm busy.
Msifu Mungu aliye. Niko busy.
The same thing, God will be busy.
Hivyo hivyo Mungu pia atakuwa busy.
He'll be very busy.
Atakuwa busy sana.
Praise God. He'll be very busy.
Msifu Mungu aliye. Atakuwa busy sana.
Because God is fair.
Kwa sababu Mungu ni wa haki.
By nature, God is fair.
Kwa asili Mungu ni wa haki.
He cannot pay his attention to hear you
Hawezi Kuweka umakini kukusikiliza wewe.
When you want him to hear you,
Unapomhitaji yeye akusikilize wewe,
and you ignore your fellow brother there.
wakati pia unawapuuzia ndugu zako wengine.
God is fair.
Mungu ni wa haki.
God is a righteous God.
Mungu ni Mungu wa haki.
How it costs to listen somebody when he wanted advice from you?
Inagharimu nini? Inagharimu shilingi ngapi kuwasikiliza wengine?
How much money?
Inagharimu kiasi gani cha pesa?
Just me, I'm asking. I saw many people.
Nimeona watu wengi.
And straight I'm coming to you.
Na moja nikaja kwako moja kwa moja.
Oh, I get your number.
Bali nimepata namba yako.
Lorna.
Lorna.
Sorry. I get your number from somewhere.
Samahani. Nimepata namba yako mahali fulani.
I have a problem.
Nina tatizo.
I want your advice.
Nahitaji ushauri wako.
If possible, I want to come to meet you. Whatever, I'm ready to come.
Kama ikiwezekana nije kuona, kwa vyovyote cha kuja.
Okay, I will call you back.
Sawa, nitakupigia.
Just like that.
Je, ni hivyo tu?
Even God will call you back.
Hata Mungu pia atakupigia wewe tena.
Baadaye atakupigia.
Baadaye atakupigia.
Even God, he will tell you, I will call you back.
Hata Mungu atakwambia kwamba nitakupigia baadaye.
God, I'm this problem.
Mungu,
My business is not going well.
Biashara yangu haiendi vizuri.
I don't know, God. I need to hear me.
Sijui, Mungu, nahitaji Nakuhitaji unisikie.
God will say, okay, don't worry.
Mungu atasema sawa, usijali.
I've listened to you.
Nimekusikia.
I will call you back.
Nitakupigia baadaye.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
All of us, we don't know God. We need to know God, that God is fair.
Sisi hatumjui Mungu. Tunapaswa kumjua Mungu kwamba Mungu ni wa usawa.
God is fair.
Mungu ni wa usawa.
He's a righteous God.
Ni Mungu wa haki.
He cannot come from his righteousness.
Hawezi kutoka nje ya haki yake.
He cannot listen the prayer of a person who is ignoring others.
Hawezi kusikia maombi ambayo ya mtu anayepuuzia wengine.
I'm a Christian, I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo, ni Mkristo.
Maybe it's only devil can hear, not God.
Labda ni shetani tu anaweza kusikia, lakini sio Mungu.
Because God is fair.
Kwa sababu Mungu ni wa haki.
And God is righteous.
Na Mungu ni wa haki pia.
That's why before going to the prayer, watch over your daily life.
Ndio maana kabla hujaenda kuomba, hebu yaangalie maisha yako ya kila siku.
I'm here to tell you, if the person ask a favor to come to talk to you,
Niko hapa kukuambia, kama kuna mtu aliomba kibali cha kuja kuzungumza na wewe,
you said no, I'm telling you, the same righteous God,
na ulisema hapana, ninakwambia Mungu huyo huyo wa haki,
he will say no to you.
pia atasema hapana kwako.
Praise God.
Msifu Mungu.
If somebody he asked help about food,
Haleluya. Kama mtu aliomba msaada kuhusu chakula,
and you have that
na unacho,
help,
msaidie.
God, he will do the same thing to you.
Mungu atafanya kitu hicho hicho pia na kwako.
Christian is not about being selfish.
Ukristo sio swala la kuwa na ubinafsi.
We are appointed by favor to be the ambassador of God to others.
Tumechaguliwa kwa kibali kuwa mabalozi kwa wengine.
Somebody he came to ask him money and you don't have, or you don't have enough.
Mtu anapokuja kuomba na hauna ya kutosha,
And you listen him,
na unamsikiliza,
you listen his problem,
unasikiliza tatizo lake,
and you say, just by listening him and telling him the truth, that for sure what you told me, I've heard it, but for now I'm not okay.
na kwa kusikiliza tu na kumwambia kweli, hakika ulichoniambia nimesikia. Lakini kwa sasa sipo sawa.
When you go before God, even if that person don't give money,
Unapoenda mbele za Mungu, hata kama yule mtu hajampa hela, Mungu atatoa kwa ajili yako.
God will provide for you. What God you want, it is you to be honest, to hear your fellow brother, to listen his problem, Then
Mungu anachotaka ni wewe kuwa mkweli, kumsikia ndugu yako, kusikiza matatizo yake. hapo sasa, hapo Na kumwambia ukweli.
tell him the truth. If you don't have, say I don't have.
Kama huna, sema sina.
And don't make promise.
Na usiweke ahadi.
You may say I don't have and make a promise. That is the problem.
Unaweza ukasema huna pia, lakini ukaweka ahadi. Hilo pia tatizo.
If you make a promise, you must fulfill.
Kama ukiweka ahadi, lazima uitimize.
If you put the promise there,
Kama umeweka ahadi pale,
the same thing God will promise you.
hivyo hivyo Mungu pia ataweka ahadi kwako.
If you fulfill what you promised to a fellow brother, and then God will do the same to you.
Kama utatimiza kile ulichoahidi kwa ndugu yako, pia Mungu atafanya hivyo hivyo.
The voice of God is available.
Sauti ya Mungu inapatikana.
How are you available to hear others?
Je, na wewe unapatikana kuwasikiliza wengine?
Others, they don't need money.
Wengine Wengine hawahitaji pesa.
They just need your few time.
Wanahitaji muda wako tu mchache.
Just a few time.
Muda wako tu mchache.
You want to hear God?
Je, unahitaji kumsikia Mungu?
Are you the voice of others?
Je, wewe ni sauti kwa wengine?
Are you the voice of others?
Je, wewe pia ni sauti kwa wengine?
The same thing.
Hivyo hivyo,
even to a man of God,
hata kwa mtumishi wa Mungu,
to have that a deep life of hearing the voice of God, it takes you
kuwa na maisha ya kuisikiza sauti ya Mungu inakuhitaji wewe kupatikana, Kuwasikiliza wengine.
to be available to listen to others. That is the easiest way.
Hiyo ndiyo njia rahisi.
No matter how many times you will fast and pray,
Haijalishi ni mara ngapi utafunga na kuomba, kama ukiwapuuzia wengine,
if you ignore others, God will do the same thing.
Mungu pia atafanya kitu hicho hicho.
Because by nature, God is fair.
Kwa sababu kwa asili Mungu ni Mungu wa haki.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.